Mwandishi mwenzetu Dauka Somba. Bana Dauka, habari za wakati huu? Ndugu yangu Dauka, unanipata hapo ulipo? Ngoja niweke sawa hapa mambo. Unaona? Ehe. Yes, Dauka.
Nakusikia vizuri.
Bana sawa. Habari za hapo uko Durban bila shaka?
Naam, bado niko Joburg tangu jana tulivyofanya kazi ya kuipokea Simba, nipo katika matayarisho ya kuelekea Durban kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sijui hapo kazi zinaendaje? Show kubwa ya michezo Tanzania kwa wakati huu, anayetaka kusikiliza taarifa za michezo lazima akusikilize Friji Bovu.
Ndio. Bana niko vizuri na show ina taradadi, show inakimbia kweli kweli na watu wanafurahia, na ndio maana pia tumeona sasa mara baada ya kumsikiliza pia Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapo Afrika Kusini akifunguka uzuri bana, akipokea wana Simba na viongozi wake.
Mheshimiwa Balozi James Bwana
James bwana, rafiki yako huyo bwana amekupa mapokezi muda mrefu, naona amekuhifadhi vizuri sana hapo.
na anakusikiliza hapa, anakusikiliza vizuri kabisa. Anakusikiliza japo yupo kwenye majukumu yake ya utendaji, lakini ana uwezo.
Ndio. Kwa maana ananisikiliza vizuri. Sawa. Ngoja tuende hivi. Nilikuwa natamani sana tumpate kwa uzuri. Okay, fine. Bila shaka ni jambo la heri sana. Hebu tueleze kidogo kwa uchache namna ambavyo watu wanazungumza hapo Afrika Kusini, hasa hapo Johannesburg, Joburg ambako ndiko upo. Watu wanaelezeaje Simba kuja kucheza hapo na Stellenbosch ambapo mechi inapigwa siku ya Jumapili, na hisia zikoje za mashabiki na wadau wa kandanda hapo Afrika Kusini, ukiachana tu na Watanzania wanaoishi hapo, lakini pia wale wa Afrika Kusini, Wazulu na wengine ambao wako hapo?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuona timu kutoka nyumbani imefika, lakini pia si kufika tu, imepata mapokezi makubwa ya heshima kutoka kwa balozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Afrika Kusini, Mheshimiwa James G. Bwana ambaye anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Baada ya kufika katika uwanja wa Tambo wa ndege ya kimataifa pale hapa katika jiji la Joburg, alifanya mkutano mfupi na viongozi wa klabu ya Simba akiongozwa na Murtaza Mangungu, benchi la ufundi la klabu likiongozwa na Fadlu Davids pamoja na timu kwa ujumla. Alizozungumza nao akawapa mapokezi, akawapa njia, lakini pia akawaambia wajisikie hapo nyumbani. Utaratibu pia umeandaliwa vizuri wa Watanzania kutoka maeneo ya nje ya jiji la Durban kwenda katika jiji lile kwa ajili ya kuweza kushabikia, kuisapoti Simba katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huu. Hivyo basi serikali imefanya kila liwezekanalo kwa nafasi yake, na nafasi ilibakia ni nafasi ya uwanjani sasa. Lakini sasa tukija kwa upande wa Simba ambavyo inavyozungumzwa hapa, Simba inazungumzwa kwa ukubwa sana, kwa maana kwamba unajua Stellenbosch sio timu kubwa kivile, timu ambayo imetoka, yani kama watoto wa mjini wanakwambia ni watoto wa 2000. Unaelewa vizuri bwana King David, ni watoto wa 2000.
Ndio.
Kwa hiyo ukilinganisha na ukubwa wa Simba, uzoefu wa Simba katika michuano ya kimataifa, wana nafasi kubwa, na Simba wanaenda kucheza katika sehemu ambao kama ukisikia kuna kabila Afrika Kusini linaitwa Wazulu. Umeelewa vizuri, basi ndo wanaenda kucheza katika asili kabisa ya Wazulu. Kama ukisikia labda kwa mfano huku Afrika Kusini walivyokuwa wanasema Simba inaenda Stellenbosch inaenda Dar es Salaam kucheza labda na Wazalamo katika jiji la Wazalamo.
Ndio.
Inafahamika Dar es Salaam ndipo wanatoka Wazalamo, si ndivyo?
Yes.
Basi ambavyo ndivyo ilivyokuwa, kwa maana kwamba pale Durban ndipo wanapotoka Wazulu, pale ndipo lilipo jimbo la KwaZulu Natali.
Wow.
Jimbo la KwaZulu Natali ndipo lipo pale, kwa pale ndo kuna Wazulu wenyewe.
Ndio.
Pale ndipo ambapo kuna chimbuko la kina Jacob Zuma na wengineo, kwa maana kwamba makabila makubwa hapa kuna Wakosa, kuna Wazulu na makabila mengine, lakini pale ndipo wanapotoka Wazulu. Kwa hiyo mashabiki wa soka kwanza wenyewe walikuwa wanahitaji kuiona Simba kwa sababu Simba hii inaongozwa na raia wa Afrika Kusini, kwa maana kwamba kocha mkuu Fadlu Davids, Ron Beden, fitness coach na makocha wengine, kadhalika watu wa match analyst na wengineo.
Yes.
Kwa hiyo Afrika Kusini walikuwa wanajivunia kuona kwamba mwenzao Mwafrika Kusini mwenzao amevusha Simba katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa muda mrefu, takriban miaka 20 kama nitakosea, utaniweka sawa. Haikuwahi kuvuka, miaka mingi imekuwa ikiishia katika hatua ya robo fainali.
Kweli.
Hivyo basi walikuwa wana shauku kubwa ya kuiona timu.
Lakini pia sasa tukuzungumzia mashabiki wenyewe sasa wa Simba ambao kwa umoja wao, kwa wingi wao wamejiunga kwa pamoja. Hata mashabiki wa Yanga nao pia wamejitokeza katika kuisapoti Simba. Viongozi mbalimbali wa diaspora wakiongozwa na Hassan Mkala ambaye pia ndio kiongozi wa umoja wa Tanzania wanaishi hapa Afrika Kusini, nao wamejitokeza katika kuisapoti Simba. Na baada ya kuzungumza nao pale, walichukua nafasi ya kwenda sasa katika jiji la Durban, na tayari wameshafika, wamefanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweka miili sawa. Mchezo umekuwa na hisia kubwa sana.
Mchezo umekuwa na hisia kubwa.
Mchezo umekuwa na hisia kubwa sana kwa maana kwamba Zamalek wametolewa na Stellenbosch. Stellenbosch sio timu ya kubeza, japokuwa ni wachanga katika historia wamemtoa Zamalek, ambao Zamalek katika mechi ya ligi amekimbiwa na Ahly, kama utakuwa unakumbuka, mpaka kumtoa Zamalek mshindani namba moja wa Ahly pale Misri sio kitu kidogo, kwa sababu ni timu kubwa, lakini pia timu ya Stellenbosch ina vijana ambao wao wametengenezwa katika kikosi chao, kwa maana wametoka katika akademi yao, lakini ule uchanga wa vijana umeweza kutoa nafasi ya watu kutoa maoni yao.
Yeah.
Lakini balozi yuko hewani hapa, kama unaweza ukamsikia balozi yuko hewani.
Tayari. Ndio. Mheshimiwa Balozi, mweke kidogo kisemeo hapo tuongee naye. Yes, Mheshimiwa Balozi James Bwana, kwanza sisi tukupongeze kwa kazi kubwa unaoifanya hapo Afrika Kusini, na sio tu kuwapokea Simba, lakini pia uliwashawapokea Young Africans, umeshafanya hivyo mara kadhaa. Simba sio mara ya kwanza kuja hapo South Africa, lakini kwa jana pia tumeona kwa ukubwa wake ukiketi pamoja na viongozi wa Simba na wachezaji na benchi la ufundi ukitia hamasa. Kauli yako ni moja tu, ukiwaambia kwamba ninyi hamjaja hapa kushindwa, mmekuja kushinda. Hiyo tu inatia chachu na hamasa kubwa. Kwanza hebu tueleze tu namna ambavyo unajisikia Simba kucheza hapo Afrika Kusini siku ya Jumapili na Stellenbosch.
Kwa kweli ndugu mwandishi, ni jambo la faraja kubwa kwetu kama ubalozi, lakini zaidi kwetu kama serikali, pale tunapoona timu kutoka nyumbani zinavuka mipaka zinakuja mpaka katika eneo letu la uwakilishi kwa ajili ya kudumisha diplomasia ya michezo. Michezo pamoja na mambo mengine ni kiunganishi muhimu sana cha mahusiano kati ya nchi na nchi, na kwa kweli tumefarijika sana kuipokea timu ya Simba ambayo hatuna mashaka itatunza heshima yetu na kutuheshimisha hiyo siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika kiwanja wa Moses Mabhida pale Durban. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwa Tanzania wajitokeze kwa wingi, watu wote kutoka nchi za wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wajitokeze kwa wingi kuja kuisherehekea timu yetu ya Simba, na nina hakika inshallah kwa maandalizi mazuri na nilivyohakikishiwa jana watafanya vizuri sana.
Sawa. Sadata, na pengine kama balozi pamoja na kushirikiana na viongozi wako, jitihada zipi ambazo mmezifanya mpaka sasa kuhakikisha pia mashabiki wanaujaza huo uwanja pale Durban, lakini zaidi ya yote usalama wao, kwa maana pia ulinzi umeimarishwa kwa kiwango gani?
Kwa taarifa ambazo ubalozi umepokea kutoka kwa waandaaji na serikali hapa na wengine wanaohusika na usimamizi na uratibu wa michuano hiyo, tumehakikishiwa kwamba timu yetu ipo salama na hatuna mashaka kwamba watakuwa salama wakati wote wa mchezo. Lakini kwa hilo la pili la Watanzania wameshirikishwaje, kama ulivyoona jana, niliambatana na mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania katika Afrika Kusini yote Bwana Hassan Mkala, na niliambatana na katibu wake Bwana Alex Micha, na hivi tunavyoongea viongozi wote wa jumuiya za Watanzania katika eneo zima la Afrika Kusini wanaendelea na kazi ya kuhamasisha Watanzania, kila mmoja ajitokeze kwa wingi, abebe na mkewe, abebe na mwanaye, basi wajitokeze wakaishangilia timu yetu ya Simba. Kwa hiyo ujumbe umewafikia, labda tu iwe ni masuala ya logistics za usafiri au changamoto nyingine zikwamishe watu wetu wasijitokeze kwa wingi, lakini taarifa wanayo na mwamko mkubwa wa kujitokeza siku hiyo kuishangilia timu ya Simba.
Sadata, na pengine Mheshimiwa Balozi, Simba sio mara ya kwanza kuja hapo, walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs, wakacheza dhidi ya Orlando Pirates, wakatolewa kwenye mikwaju ya penalti, lakini pia Young Africans last season tu walicheza na Masandawana, Brazilians, Mamelodi Sundowns hapo wakatolewa, na kama unafahamu Young Africans goli lao lilikataliwa na hawala hawakuhusika na VAR. Na sasa Simba wako hapo, unasema matumaini makubwa sana kwa Simba. Kipi ambacho nakiona kwa Simba kwamba huenda wakawatoa Tanzania kimasomaso kwenda Hatua ya fainali kwenye mechi hiyo dhidi ya Stellenbosch.
Ni ile level ya utayari. Jana nimejishuhudia mwenyewe kwa macho yangu, benchi la ufundi, wachezaji, hamasa ya mashabiki na ule utayari wa Watanzania wote wa kupokea ushindi huo siku hiyo tarehe 27. Tumewapa Simba wachezaji hamasa kubwa kabisa ya kwenda kwenye mchezo huo wakiwa na dhamira ya mapambano yenye dhamira ya kuletea ushindi. Kwa hiyo timu imeandaliwa vizuri, benchi la ufundi limenihakikishia kwamba wachezaji wako katika hali bora kabisa ya mchezo. Kwa hiyo mimi na nyinyi tushirikiane kwa pamoja kuwaombea timu ikiwa tunatarajia hakika watatuheshimisha.
Sawa. Pole kidogo, naona mtandao kama vile unakuja na kutoka, lakini la mwisho lipi unalizungumza kuhusiana na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa Mtanzania namba moja, mwana michezo namba moja kusapoti michezo, na amekuwa akipambana kuhakikisha pia michezo inafika mbali na kufanya vizuri kama ambavyo jana tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amewahakikishia Simba usafiri, malazi pamoja na chakula wakiwa huko South Africa. Kwanza lipi unalisema ukiachana na goli la mama ambalo limekuwa likitia hamasa kwelikweli?
Na wangu ni fupi tu, ni kuungana na Watanzania wengine wote katika kumpongeza na kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi wetu mkuu na mwanadiplomasia namba moja katika kuhakikisha kwamba michezo inaendelea kuwa katika ajenda ya taifa letu, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo pia ni tool mojawapo muhimu ya kudumisha mahusiano ya kimataifa. Kwa naungana na Mheshimiwa Rais na naunga mkono jitihada zake katika kuunga mkono michezo na katika kutia hamasa ili basi michezo yetu izidi kuonekana ni chombo muhimu kinachoweza kuendelea kutuunganisha na kutuweka pamoja kama taifa. Kwa sisi sote katika ujumla wetu, washabiki wa soka na mashabiki wa michezo mingine, tuungane kwa pamoja na kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa namna anavyounga mikono jitihada ya kukuza mchezo wa soka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pasina shaka yoyote mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapo nchini Afrika Kusini, Mheshimiwa James Bwana kwa kile ambacho umeshare na Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa, takriban masafa yetu yakisikika karibia mikoa 9 kwa hapa Tanzania, wamekusikia vizuri na wamekupokea vizuri sana.
Nakushukuru sana ndugu mwandishi, na nawatakia shughuli njema. Tuzidi kuiombea Simba ifanye yale iliyotuahidi.
Nakuja hapo bwana, na mimi niandalieni mapokezi, niko hapo na mimi hapo OR Tambo nafika hapo mapema sana.
Karibu sana, utatukuta uwanjani na vigelegele tukikupokea kwa shangwe.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. I'm so excited. Napokelewa na mimi. Bana, asante sana Dauka. Dauka.
Naam kaka.
Bana, kwanza si tukupongeze kwa namna ambavyo unafanya kazi kubwa nzuri sana iliyotukuka hapo. Watanzania wengi wanafurahia kile ambacho unakifanya kwa sababu umekuwa ukitoa updates kila kukicha ukielezea hali ya hewa.
Naam.
Kwanza hebu tujuze kidogo sana hali ya hewa ya hapo.